E bana, tupo Taifa, tupo na Lilian, moja kati ya wachambuzi bora kabisa.
Sio Lilian, naitwa Lilian.
Ara na Elo.
Ndio hivyo.
Mimi naenda moja kwa moja. E bana, tupo na Lilian, ni moja kati ya wachambuzi bora kabisa kwa sasa hivi. Tunazungumzia kuhusiana na hizi sajili ambazo zinaendelea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Singida wameshusha wa Brazil watatu. Moja kati ya wa Brazil ambao wanazungumziwa sana ni Dario Federico, anakipiga pale dimba la kati. Anahusishwa na klabu ya Yanga, lakini bado haijawa rasmi kama ni kweli atajiunga na Yanga. Tumzungumzie Dario Federico. Wewe kwa unavyomuona ni anastahili kucheza Yanga kama ambavyo watu wanamzungumzia au kumekuwa kuna vitu vingi vinavyozungumzwa ambavyo sivyo ndivyo?
Dario Federico kwanza ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anza nafasi ya winga, ni mchezaji ambaye ni hatari na ni mchezaji ambaye anacheza soka la kisasa, mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa matokeo muda wote ambao unauhitaji. Brazil ambaye ametoa Singida, kwangu mimi I believe in a signing nzuri kwa Singida Big Stars kwa mechi ambazo tumetazama kuanzia mechi ya kirafiki dhidi ya Zanaco. Ni wachezaji ambao ni potential, wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji wenye ubora mkubwa katika aina ya wachezaji. Yes, majina wengi yuko Dario Federico, ila kwangu mimi katika Brazil wote nimekuwa shabiki mkubwa sana wa Bruno. Anacheza nafasi ya kiungo namba 6, anavaa jezi namba 8. Ukimtazama aina yake ya uchezaji namfanisha na kiungo wa zamani wa Brazil Ricardo Kaká. Kwa nini namfanisha na Kaká? Uchezaji wake, mobility yake anapokuwa uwanjani, passing accuracy yake, speed yake anapokuwa na mpira. Ni mchezaji ambaye kwanza ameitengeneza safu ya kiungo ya Singida Big Stars kuwa sehemu salama, yani sehemu ambayo haina bugza, anatuliza mpira na hapa nafasi kubwa kina Ndemla pamoja na Deus Kaseke na wachezaji wengine kurelax kule mbele, kwa sababu kuna mtu pale nyuma anafanya kazi ya kipunda, kazi kubwa sana, na mimi kwangu ndo the best signing kwa sasa hivi kwa Singida Big Stars.
Kwa wachezaji watatu umemtajia huyu ambao umemtajia Gomez kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuvutia sana. Performance zao kwa mechi ambazo tumeziona za ufumbuzi na hii ya jana, unawaleti ngapi na unawaona wapi kwenye ligi mpaka mwisho wa msimu? Watafanya vizuri au itakuwa tu ni wanasema mbio za haraka haraka?
Unajua tukizungumzia Brazil tunazungumzia nchi ya soka, tunazungumzia dunia ya soka. Brazil ni sehemu ambayo kumezaliwa vipaji vingi sana. Yes, kuna watu watasema kwamba walikuja hapa akina Coutinho, akina Jaja. Mimi naamini kwamba kuna kitu ambacho wanaenda kukifanya. Kwa nini nasema mtu anaenda kukifanya? Mechi ya kwanza tunatazama wanaonyesha football ya kikubwa sana, wanacheza mpira ambao ni mzuri, wanafanya kile every potential, yani kile kitu ambacho ni sahihi katika mpira, every needed thing kinafanyika katika 100%. Utaenda kuleta impact, na kama itaendelea hivi I believe mwakani mwanzo tukaona Dar es Salaam.
E bana, leo baada ya ushindi wa jana wa Yanga, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Profesa Nabi alimzungumzia Dario Federico akasema kwamba ni mchezaji mzuri, anavutiwa na uchezaji wake. Na kwenye kikosi chake cha Yanga kuna mchezaji anayecheza kama Federico, lakini sio vibaya kama akipata wachezaji wawili kwenye nafasi hiyo. Tayari wachezaji 12 kwenye kikosi chake wa kigeni wametimia. Ina maana kama Yanga watamtaka Federico, ina maana lazima wamwachie mchezaji mmoja. Unamuona kwamba anaweza akashine kwenye kikosi cha Yanga kwa performance yake?
Young Africans ni naweza kusema ni waumini au wataalamu ambao wanapenda sana kutumia mpira kwa wachezaji ambao ni winger style katika upande wa pembeni. Yani ni timu ambayo inashambulia kupitia pembeni, na Dario Federico ni winga mzuri. Inawezekana kwa sababu ya aina ya uchezaji ambao anaofanya Nabi ameona kwamba anahitaji winger style mchezaji. Kwa sababu gani nasema hivyo? Itazame mechi yao dhidi ya Simba, baada ya kuingiza wale typical wingers Bernard Morrison pamoja na Moloko, kuna kitu ambacho kimezalisha. Na Federico ambacho inawezekana amemvutia Nabi ni mchezaji ambaye kwanza, unajua kuna mawinga wengi sana wanapenda kutokea pembeni, wanapenda sana kupitia pembeni. Federico haiogopi 18, ana footwork kubwa sana, ana uwezo mkubwa wa kukaa na mali, ana dribbling skills ya hali ya juu sana, ana pace kubwa sana. Inawezekana ni sababu kwa sababu Young Africans ni timu ambayo inapenda sana kushambulia kupitia wingers, na naamini kama anaweza akampata, anaweza akaongeza nguvu zaidi, kwa sababu ukipata winga ambaye ni bora kuliko mawinga waliokuwa nao na mfumo wako wewe unapenda kushambulia kupitia winga, maana yake unaongeza silaha nyingine. Kwangu mimi, yes, ni tetesi ambazo zilikuwepo muda mrefu kwamba wanamhitaji, na pia na Nabi jana amesema kwamba kama ni mchezaji ambaye anatamani kuongezewa katika kikosi ni yeye, si mchezaji mbaya, na maana nimesema kwamba ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana, ila kwangu mimi, kwa wale wa Brazil, Ambaye hadi hivi sasa ameukonga moyo wangu ni Bruno kwa sababu ya aina ya uchezaji wake. Mimi shabiki wa Brazil, shabiki mkubwa wa Kaka, kwa anavyovifanya vile vitu ananikumbusha mkongwe ambaye hivi sasa ni amesha staafu soka, ana miaka takriban 41, ila shughuli yake mi nimeamua kumbatiza kwamba ni Ricardo Kaka wa bei rahisi, yani Ricardo Kaka ambaye huhitaji gharama kumpata katika ardhi ya Tanzania.
Raw budget kaka.
Yani low budget, afu ni mchezaji ambaye tukumbuke kwamba aina ya viwanja anapochezea bado nahisi hatujaona ubora wake zaidi. Tutakapomuona katika uwanja maybe wa Azam FC, hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Kaitaba, moja ya viwanja bora kabisa katika nchini kwetu. Naamini kabisa kuna kile ambacho atatuonyesha, tutaamini kwamba huu ni mchezaji ambaye ni bora. Mimi naenda kuambia watazamaji, mark my words, jezi namba 8 ya Singida Big Stars, yule ni nyota hatari sana katika kikosi cha Singida.
Tumalize na hii. Wachezaji wa kigeni kwenye ligi Tanzania bara wamekuwa wengi. Geita Gold jana tulikuja kwenye mazoezi, tulikutana na Mjapani, tulizungumza naye akatuambia yeye amekuja kuonyesha kwamba soka la Tanzania linahitaji uchezaji wa aina yake. Anatoka Japani mpaka Geita, Yuminson
Bongo
wa Bongo. Wachezaji wa kigeni wamekuwa wengi. Kule Simba kuna mzungu, huku tumekutana na wa Brazil, Geita Gold tuna wa Japani. Hii kwa upande wako hii uwepo wa wachezaji wageni kutoka mataifa makubwa nje ya bara la Afrika kwa namna moja ama nyingine inakuza ligi kuu ya Tanzania bora ya Tanzania bara, na unaona vipi ligi yetu kwa miaka miwili mitatu mbeleni?
inaitangaza ligi. Unapokuwa na mchezaji kutoka Japani, kuna watu wataifuatilia kutoka Japani. Unapokuwa na mchezaji kutoka Serbia, watu wataifuatilia kutoka Serbia. Unapokuwa na mchezaji kutoka Brazil, watu wataifuatilia kutoka Brazil. Tumeona hapa wakina Bwalya pamoja na Chama, hadi wachezaji mashabiki kutoka Zambia walikuja hapa katika mechi dhidi ya Nkana wakasema Simba supporters from Zambia. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji ambao wanatoka katika mabara mbalimbali, unatengeneza eye contact kwamba watu wanaifuatilia sana ligi yenu na kuweza kuangalia kwamba yes, kuna ligi inaitwa Tanzania. Though ni kweli wachezaji wamekuwa ni wengi na sheria mpya kama unaweza kutumia wote 12 inanipa ukakasi mkubwa sana katika timu yetu ya taifa. Tunakumbuka kwamba Simba na Yanga ndio timu ambazo zinatoa wachezaji wengi katika timu yetu ya taifa. Sasa kama Simba na Yanga wanaweza kusajili wachezaji 12 na hizi timu zetu nyingine tofauti na Simba na Yanga anaweza kusajili wachezaji 10 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nafasi za wazawa zinaweza kuwa ni adimu sana, ila ni njia mojawapo pia kuongeza upambanaji kwa wachezaji wetu wa kizao.